Habari yako baba?
How are you?
Salama baba.
Umetokea wapi?
Nimetoka Kimandolo.
Where are you
Kimandolo.
Ndio.
Unaishi na nani?
Na mke.
living with?
Mke wako yuko wapi?
Amesafiri ameenda Tanga.
Huyu jamaa alikuwa vizuri. Alikuwa vizuri. Alikuwa anang'aa. Unanifahamu?
Ndio.
Umejulia wapi?
Kwa hapa sikufahamu, nimekuja ni mara yangu ya kwanza.
Si umesema unanijua?
Hapana, nimesikia vibaya tu ulivyokuwa unahubiri.
Unanijua bana.
You know me.
Hapana mtumishi. Hapana mtumishi.
Hatujawahi kuonana wakati ulikuwa unang'aa.
You've never seen me.
Nilikuwa sijakusikia vizuri mtumishi.
Wakati ulikuwa unang'aa vizuri, hatujawahi kuonana.
While you used to shine well.
Hapana mtumishi.
Have you never seen me?
Kweli?
Kweli mtumishi.
Jamani, ananikana. Wewe unafanya kazi gani?
But
Mimi ni mpishi.
Toka lini?
Tangia 1999 Diki Diki Hotel.
Wapi? Baba yako yuko wapi?
where is your dad at?
Alifariki.
Alifariki.
Ndio.
Huyu jamaa alikuwa na shine, na alikuwa na neema kubwa na connection kubwa
Great, great network,
Amina baba.
na watu wakubwa.
great people.
Amina baba.
Wengine ni wazungu.
Others are even one.
Amina baba.
Lakini ghafla tu maisha ikaanza.
But suddenly started decelerating.
Ni kweli baba.
Kuna mbibi mganga yuko Upareni.
There was a grandma witch.
Unajua Upareni?
Pareni nakusikia huko.
Unakusikia?
Ndio.
Kuna mbibi yuko kule amefanya yake.
Which is
Yaani amefanya yake alafu jamaa akaharibikiwa moja kwa moja.
she has done her own, and the man things were destroyed totally.
Yaani ameharibika, yaani kila sehemu inayoshine. Huyu mama anayeishi na wewe ana moyo. Na ukifanikiwa jenga.
Amina baba.
Bro, nini kimetokea maisha yako ikawa hivi?
Till your life is so.
Kwa kweli hata mimi sijui, nimehangaika muda mrefu sana.
Hata wewe hujui. Umehangaika muda mrefu.
Hicho ulichokiongea kwamba nyota yangu ilikuwa inawaka ni ukweli mtupu, lakini ghafla nikaona yanashuka chini mpaka sasa hivi kila ninachokitafuta sikioni. Pale nyumbani hakuna maelewano.
Ngoja leo nikupe zako.
Let me give yours today.
Kuna demu alikupenda. Na alikupenda kwa sababu ulikuwa vizuri, ulikuwa unajua kuongea vizuri, connection nzuri, akakuangalia akajua huyu ndio.
Because you saw potential, you knew to speak well. He looked at you.
Lakini wewe ukamkimbia, akaamua kukutafuta anavyojua yeye.
She is in the house.
Wanaume, kama una Yesu unalogwa. Sasa hivi wanaume ni wachache. Umeelewa? Ngoja niwaambie wanaume. Wanaume wewe, beba Mungu, kaa na Mungu, utalogwa.
Gentlemen, men are in the house.
Hebu angalia kitu. Yaani michezo tu ya kawaida ikaribu maisha ya mtu.
Just they destroy life that even is the heart
Mpaka nyota ya ndoa hana. Amebaki na kitu kimoja tu, moyo wa kumtafuta Mungu basi. Usiogope.
Amen baba.
do not fear.
Nuru ya Kristo leo itang'aa kwenye maisha yako.
Will shine in your life today.
Amina baba.
Nisikilize vizuri sana.
Amina.
Listen unto me very
Jambo la kwanza ni misingi ya maisha yako ya kiroho. Usikumbane na mtu anayeitwa mtumishi kwa sababu utabeba gharama ambayo huwezi kulipa.
foundation spiritually. Don't fight a person because you carry the price that you
Amina baba.
Number one.
can never carry to
Amina.
Number two, kwa kuwa nuru ya Kristo itaenda kuzuka kwako, tafuta uwiano mzuri kati ya wazazi wa mke uliyemuoa na wewe.
consider. Because to shine upon between the parents or you've married with you.
Amina baba.
La sivyo, hata ukifunguliwa huwezi kufanikiwa,
Otherwise, you freed, you can never succeed.
Amina.
kwa sababu hakuna mwanamke aliyechongwa kwenye mti.
Amina baba.
No woman that is molded from a
Sawa baba?
Amina baba.
tree.
Vitu vingine vinatokea kwa sababu ya kutozingatia ya kupasayo.
Because not that when you just overcome back unto those who depart, you remember those who evil
Ukishinda tu, nuru itarudi kwako. Waliokutenga watakukumbuka, waliokusingizia mambo yasiyokuwa ya kweli watakukumbuka.
Amina baba.
Na wakikukumbuka usiseme walinifanyia vibaya.
unto you. And when they remember, don't did me evil.
Amen.
Kwa sababu kila aliyefanikiwa ana moyo wa kuvumilia mabaya.
Because whoever that has succeeded, I make a good clap for Jesus.
Peace, makofi mazuri. So usikumbuke mabaya, be humble, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye hai.
Don't remember evil. Because our God is a living
Come out!
deliverance is taking place.
Every mission from devil against your life now move out in Jesus' name. You are free. Number 8. Yenye mfuniko wa blue. Bro, don't worry. It is your time.
Ni
Thank you.
Huu ni wakati wako na majira yako
majira yako.
Asante baba.
This is your season
wa kwenda kushine katika maisha yako.
Asante baba.
to shine in your life.
Sawa sawa.
You understand?
Asante baba.
Vyote vilivyopelekwa kwa mganga vimeshaharibika.
All that is sent to a witch doctor, they are destroyed already.
Amina baba.
Cha muhimu udumu katika maisha yako. Unajua mafuta ni ya kazi gani?
Dwell in your life. Do you know the work of this anointing?
Sijajua baba. Sijajua baba.
Ni ya kuondoa uchawi uliowekwa kwenye mikono yako
That is set in your hands.
Amina baba.
kwa maji uliotumia kunawa.
Sawa baba.
And that you use to wash your hands.
Lakini yaani jamaa amenawa tu ikachukuliwa maji.
The man has just washed his hands and the water was taken.
Sio? Kwa heri.